Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kutokana na barabara hii kuwa ni barabara kuu, baraza la madiwani mlifanya vizuri sana kuamua kujenga barabara hapa. Hapa ni karibu na barabara na ajali nyingi zinatokea eneo hili. Hii mlipoianza kuijenga mliangalia kwa uwezo wenu. Leo hii nimekuja nimeangalia hospitali hii. Hii mimi nikisema hii inakaribia bombo nitakuwa nasingizia. Wewe hospitali mkubwa kama huu si bombo hii. Jipigieni makofi wana Handeni. Waheshimiwa madiwani, lazima mjione mna bahati. Najua mlianza kwa kusuasua. Mlianza na milioni 500 mwaka 2012. Kadri hali ya uchumi ilivyoendelea, fedha ikaongezeka kidogo kidogo. Na imefikia hatua tumewekeza fedha hapa juzi juzi kuanzia mwaka 2021. Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani ameingiza fedha, mabilioni ya fedha, yamepanua panua wigo, imefika hapa. Na Mheshimiwa Samia, si mnajua amepanua wigo, amefungua wigo wa mataifa ya nje kutoa nchini kuja kutuunga mkono. Leo tumepata serikali ya Kuwait, watu wa Kuwait wametuletea vidonge la fedha kutuunganishia pale kwa Dr. Samia. Tumepata zaidi ya bilioni 3, 4, 5 hizi ambazo zinajenga ndio hospitali na bado halijaisha. Hey, nawalia wivu nyie. Bado ujenzi haujaisha. Nilichofanya leo ni kuweka jiwe la msingi, kazi iendelee. Daktari shaweka jiwe la msingi, kazi iendelee. Wakati huo tayari kazi imeshaanza, huduma zimeanza. Magari, kuna magari ambulance, kuna magari zimamoto. Hapo umelieleza tena kuhusu ambulance, utekelezaji kwenye hili wala msio mashaka, kwa sababu Mheshimiwa Rais alishaagiza tununue magari na tumeshaanza kununua magari. Sasa hivi tunawapokea, tunapeleka kila halmashauri magari mawili mawili. Kwa hiyo halmashauri ya Handeni hii tutapata magari mawili hapa, ambulance pamoja na gari kwa ajili ya mkuu wa kituo, kwa ajili ya kukagua na maeneo mengine kuona kama huduma zinaenda kwenye zahanati na vituo vya afya. Kwa swala magari, Dr. Samia Suluhu Hassan amefumbua kitendawili. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Halmashauri, mnajua kati ya mipango yenu ni kununua na gari la zimamoto ili muweze kuzima moto pale ambako kuna dharura. Hawa zimamoto, taasisi ya zimamoto iliyoko chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani, wale wamepewa maeneo yale makubwa ya kitaifa na wanatoa wataalamu zaidi kuliko wao kununua magari. Kila mmoja mwenye sekta anayeona ina hatari na inahitaji kununua gari la zimamoto anapaswa kununua. Uwanja wa ndege wananunua wenyewe zimamoto, wanapata askari kutoka taasisi ya zimamoto. Bandari wananunua wenyewe gari la zimamoto. Na kila taasisi ambayo inaiona kama inaendesha shughuli za hatari inunue gari la zimamoto yenyewe. Kwa hiyo halmashauri nazo pia zinatakiwa kununua magari yake ya halmashauri. Sasa kwa sababu halmashauri ya Handeni iko chini ya bilioni 5, hizi zina utaratibu wake ndani ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hili tutalichukua, tutalifanyia kazi Mheshimiwa Mbunge, ili tuone namna mzuri ya kulishughulikia, kwa sababu nyie halmashauri bado uwezo wake sio mdogo, lakini ongezeni mapato, simamieni mapato mnayokusanya. Mimi nitakapokuja ziara rasmi hapa nitakuja kuwaambia mianya yenu.
Mpaka sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeanza kutoa huduma na tumehudumia jumla ya wateja 2300. 2053 ni wateja wa nje, 247 ni wateja wa ndani na wateja 58 wamejifungua katika hospitali yetu, 36 ikiwa njia ya kawaida na 22 ikiwa ni kwa upasuaji.
Jasiri haachi asili yake na samaki hukunjwa angali mbichi. Sasa basi, Dage Beauty College kwa kutambua majukumu ya wazazi na pilika za maisha, wameandaa kozi maalum na fupi ya mapishi ya vyakula mbalimbali, baking course, sambamba na mafunzo ya usafi binafsi kwa ajili ya mabinti wanaosubiri matokeo ya mtihani ngazi mbalimbali kuanzia darasa la 7 na baadaye kidato cha 4. Chuo kimesajiliwa na VETA kwa namba VET mkwaju PR mkwaju 2012 mkwaju.
004. Mzazi, kwa kipindi hiki ambacho binti anasubiri matokeo ya darasa la 7 au baadaye kidato cha 4, mlete Dage Beauty College ajifunze majukumu muhimu ya upishi wa vyakula mbalimbali vya asili ya Kitanzania sambamba na usafi binafsi wa mwili na mazingira, yani personal hygiene.
A. Aji. Li. Nia.
Nafasi za hostel pia zipo. Chuo kipo Dar es Salaam, Sinza Afrika Sana, karibu na soko la Afrika Sana. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 413663 au 0743888181 na 0713413663.
0787.
Dage Beauty College, kesho bora inaanza leo.